Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu kwa kiduchu tu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la kule Naivasha. Naivasha, eneo la Mai Mahiu, kuna kisa kimoja kilitokea kule ambacho si kizuri, ambapo basi kuna jamaa mmoja ambaye alifutwa kazi miezi kadhaa iliyopita, na kilichofanyika ni kwamba jamaa huyu akafika mahali akaandikia marafiki zake barua, SMS of course. Okay, SMS, short message service. Akaandika barua na baada ya kuandika hiyo SMS, na baada ya kuandikia akamwambia kwamba mimi nimefika mahali nilipoteza kazi, sina kazi, sina chakula, sina chochote, kwa hivyo sina wa kutegemea, kwa hivyo nimechoka na maisha haya, kwa hivyo mimi nimechukua hatua hii na just understand me and forgive me, lakini mimi najitia kitanzi. Na jamaa aliposema hivyo akaandikia SMS, jamaa hao kushtukia hivi ghafla bin vu, jamaa akaenda kwa nyumba ambayo amekodisha, si yake hata, a rented house, akaenda ndani akajimwagia mafuta, akajiwasha moto, akaaga dunia. Kisa cha kustajabisha. Mbona ujimalize? Mbona ujimalize tu hivyo? Je, ukijimaliza wadhani itakusaidia kivyovyote? Hamna. Kwa hivyo basi ni jambo la kusikitisha kwa familia ambao wamepoteza mpendo wao, nasema makiwa sana. Ni jambo lilifanyika wapi? Eneo la Naivasha. Naam, nikitoka kule nikafika katika eneo la, ni jambo la kusikitisha of course, lakini basi limefanyika. Naam, nikatoka kule nikafika eneo la Buhayo na Mbale. Buhayo na Mbale, kuna jamaa mmoja wa hapa alikataa kulipa mahari baada ya wakwe zake kukiuka makubaliano yao ya awali kuhusu idadi ya ng'ombe na hela alizopaswa kuwapa. Duru zasema kwamba jamaa huyo alikuwa amekubaliana na wazazi wa mke wake mtarajiwa kwamba alipe shilingi 85,000 na kuwapa ng'ombe 10 kufikia mwisho wa mwaka huu. Licha ya makubaliano hayo kuandikwa na kutiwa sahihi, jamaa alipigwa na mshangao alipotumiwa masharti mapya. Kwenye masharti hayo mapya, jamaa alitakiwa kutoa shilingi 100,000 na ng'ombe 15 kabla ya kuruhusiwa kuanza mikutano ya kupanga harusi. Baada ya kusoma masharti hayo, jamaa alibadilisha nia na kukatiza mipango ya harusi akisema wakwe zake walikuwa wakimchezea shere. Sijui alifika wapi. Wamesema si kwamba ni mahari yote, wanasema kwamba kabla harusi tunataka 85 cows na lakini wamefika mahali wamechange 100 cows. Yaani jamaa kaangalia akasema hii ni mchezo wa paka na panya, eh? Yaani wananicheza hivi na ndio akakataa, akasema mpango ya harusi imefika mwisho. Mzazi surely, mbona uharibu tu uhusiano wa mwanao hivyo, ukiona tu hivyo tu. Really? Naam. Kwa hivyo ilifanyika, jamaa akatiza harusi. Angekuwa ni wewe ungefanya. Kwa hivyo jamaa akasema hii harusi haifanyiki tena. Hii mchezo wa staki. Kwa hivyo ikakatizwa hivyo. Sasa si mnaharibia binti yenu. Naam. Napomalizia katika eneo la Mathira kwa kule Nyeri, baada ya kutoka Buhayo na Mbale nikaenda Mathira Nyeri, ambapo siku kuna kalameni mmoja aliyekuwa na mazoea ya kuchunga mke wake alipokezwa kitita kikubwa cha hela ili akome. Jamaa huyo alishuku mkewe ana uhusiano fulani na bosi wake. Alishuku tu na bosi wake, huku akiapa kutumia njia zote kumkabili bosi wake kwa kuharibu ndoa yake. Na baada ya uchunguzi aligundua ni kweli mkewe alikuwa na uhusiano na bosi wake. Jamaa alitafuta namba ya simu ya mdosi huyo na kumtumia ujumbe akimtaka akome tabia hiyo. Lakini duru zinasema kwamba buda huyo alimtumia jamaa donge nono kumwomba asimwanike, huku akiahidi kuacha tabia hiyo. Naam, jamaa alipewa pesa. Unajua mke wako anafanya kazi, ameajiriwa na bosi pale, akashuku na mwisho akagundua ni kweli. Na baada ya kugundua ni kweli, akamtumia text akamwambia, wewe nimejua maneno yako na nita kama mara moja. Jamaa alipoona hivyo akamtumia pesa. Sasa wewe utachukua pesa ambazo umetumiwa na mtu ambaye anataka karibu ndoa yako, ama utakataa? Akiwa ni wewe utadu. Lakini jambo la muhimu si mambo na pesa, ila ni uaminifu. Mke nawe, kwani mbona si uko na mme, mbona ukose uaminifu? Uaminifu muhimu. Nasema siku za mwizi ni 40. Ya 40 yako itafika, endelea tu. Haya, useme sikwambia. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu hii ya Pitapita za kwangu asubuhi ya leo.
Hossanamacheo.
Now, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Kwa hiyo popote pale ulipo, Make sure umesubscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, iko hapa juu, just copy and share kwenye whatever social media uko nazo, na vile vile pia weka comment yako hapa, sema tu lipi ambalo limekubamba zaidi, sema sana nami pale, na Mungu akutendee wema. Na kama hayo basi tuzidi kwa marafiki kwenye mtandao wa Facebook, kwenye Twitter. Facebook ni MC Victor Mandala, hiyo ndio page ya kwangu. Twitter at Victor Mandala MC, na vile vile pia tusemezane pale, itakuwa vyema zaidi. Lakini kando na hayo yote, subscribe. Bye bye and God bless you.